Yes, good morning mtu wa nguvu kutoka kokote ambako unaifuatilia AyoTV na millardayo.com. Of course, leo ni Mei 17, 2017 pia. Kuna 17 mbili hapo huwa zinatokea mara moja moja sana kwenye mwaka. Of course, kwenye kalenda ya Gregory leo ni siku ya 138 ambazo zimeshapita kwenye siku ambazo tumeshaziacha kwenye mwaka 2017. Kwa tafsiri hiyo ni bado siku 200 kama na 28 hivi kumaliza mwaka 2017 kwa mujibu wa kalenda ya Gregory. Lakini pia yako matukio muhimu kwenye tarehe kama ya leo. Matukio moja hapo ambayo yapo kwenye kalenda ya leo hayatasahaulika ni pamoja na yale ambayo yalikuwa yametokea siku ya jana, lakini yatajadiliwa leo kwenye magazeti ya leo. Of course kuko na taarifa nyingi sana. Mimi ni David King, karibu tuzipitie taarifa zote hizo ambazo zimepewa headlines kwenye magazeti ya leo, kuanzia habari za kitaifa kwenye hard news, kuja kwenye habari za michezo pamoja na habari za udaku. Kwenye gazeti la Mtanzania ukurasa mbele leo hii limeandika siri ya majaji kuacha kazi, lakini pia mwingine ni ambaye ni Rais Magufuli ameridhia kuacha kazi kwake ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki. Rais Magufuli amekubali maombi ya kuacha kazi kwa viongozi hao kuanzia Mei 15, 2017. Mambo yanayopaswa kuwapo ili jaji aache kazi ni kustaafu, ugonjwa na kukaa pembeni kupisha tume ya kimahakama kufanya uchunguzi wa jambo fulani. Lakini pia Jaji Mujurizi ni mmoja wa vigogo waliotajwa kupokea mgao wa escrow wa shilingi milioni 40.4 kwenye sakata la escrow kama unalikumbuka. JPM mkataba TBC Star Times upitie upya, Yanga yamaliza kazi ubingwa ligi kuu. Waziri wa JK apandishwa kizimbani, TAKUKURU kuwachunguza vigogo elimu. Ni swala la vigogo elimu limeshatua TAKUKURU na tumeshaanza kulifanyia kazi. Hii ni taarifa ya Misalaba kwenye gazeti hili la Mtanzania. Nikipitia kiundani zaidi taarifa ya siri ya majaji kuacha kazi ambayo ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili Mtanzania, inasema hatua ya majaji wawili wa Mahakama Kuu ya Tanzania kuacha kazi kwa wakati mmoja imezua mjadala. Mmoja ya jambo kubwa lililojitokeza kuhusiana na tukio hilo ni tuhuma za kuhusishwa na kashfa ya kaunti ya Tegeta Escrow, huku mwingine ikielezwa kuwa ni mgonjwa. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu jana ilisema Rais Magufuli ameridhia maombi ya kuacha kazi ya aliyekuwa jaji mkuu, aliyekuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania na mwenyekiti wa tume ya kurekebisha sheria Tanzania Jaji Aloysius Mujurizi. Mwingine ambaye pia Rais Magufuli ameridhia kuacha kazi kwake ni jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Upendo Msuya na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye pia alishawahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindiko Said Meck Sadiki, huku kilichowafanya kuacha kazi kikiwa hakijaelezwa. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza kwamba Rais Magufuli alikubali maombi ya kuacha kazi kwa viongozi hao kuanzia Mei 15, 2017, ilisema taarifa hiyo. Hata baadhi ya wachambuzi wa siasa wamehusisha kuomba kazi kuacha kazi huko kwa Jaji Mjuluzi kuwa ni kutokana na kashfa ya escrow, wakisema amesoma alama za nyakati. Jaji Mjuluzi pia ni mmoja wa vigogo waliotajwa kupokea mgao wa shilingi bilioni 40 kutoka kwa mwenyekiti wa kampuni ya VIP Engineering James Rugemalira uliotokana na fedha zilizochotwa katika kaunti ya Tegeta Escrow iliyokuwa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Jumla ya shilingi bilioni 321 ziliwekwa katika kaunti hiyo na shirika la umeme Tanzania TANESCO kusubiri suluhu ya kesi yake na kampuni ya Independent Power Tanzania Limited, yani IPTL. Siku chache baada ya kuibuliwa kwa kashfa hiyo, Rugemalira aliyekuwa akimiliki asilimia 30 ya hisa za IPTL alisema kati ya fedha zilizokuwa katika kaunti hiyo alilipwa dola za Kimarekani milioni 1 milioni 75 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 120 alizoziita pesa za ugoro. Taarifa hiyo unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti hili la Mtanzania. Kwenye ukurasa wa pili gazeti Mtanzania liko na taarifa kuhusiana na JPM kuagiza kuangaliwa upya mkataba wa TBC na Star Times. Taarifa inasema Rais John Magufuli amemwagiza Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuhakikisha anauangalia upya mkataba kati ya shirika la utangazaji Tanzania TBC na kampuni ya Star Times. Amesema endapo mkataba huo hauna manufaa afanye uamuzi kwa sababu haiwezekani kila wakati kampuni hiyo kudai kupata hasara kila wakati. Alitoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam jana alipotembelea TBC ambako alisema anamwamini Waziri Mwakyembe kwa sababu ni mwanasheria. Nikimnukuu anasema, ninakuamini, simamia huu mkataba wa Star Times. Haiwezekani mtu mnaingia mkataba kwa miaka mingi halafu faida wanapata wao. Kila siku wanasema wanapata hasara, lakini upo mwezi wa kwanza, wa pili, halafu bado upo. Chukua hatua zinazostahili endapo itabainika kwamba mkataba huo hauna manufaa, alisema Rais Magufuli. Taarifa hiyo iko katika gazeti hili, unaweza kuendelea kuisoma. Lakini pia upinzani unataka JWTZ idhibiti uhalifu Rufiji.
Hii ni kambi rasmi ya upinzani bungeni imependekeza jeshi la wananchi Tanzania JWTZ litumike kukabiliana na uhalifu katika wilaya ya Rufiji mkoani Pwani. Pendekezo hilo limetolewa bungeni jana na naibu msemaji wa kambi hiyo katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mwita Waitara. Waitara ambaye pia ni mbunge wa Ukonga Chadema aliwasilisha maombi hayo jana baada ya Waziri Dr. Hussein Mwinyi kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2017 2018. Siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio ya ugaidi ya kuvamia kwa vituo vya polisi na watu wasiojulikana na kupora silaha, kuwaua polisi na kuwapora silaha na kuuawa kwa wananchi, hasa viongozi wa serikali za mitaa katika wilaya ya Rufiji mkoani Pwani. Taarifa hiyo pia ipo katika gazeti hili, unaweza kuendelea kuisoma kwenye gazeti Mtanzania. Gazeti Nipashe lenyewe ukurasa mbele limeandika OCD wa polisi auawa kikatili. Lakini pia TAKUKURU anasa mali kufuru za mhasibu wao ni magorofa 7, nyumba 9 za kifahari zilizopo Mbweni, Kinondoni, Mwanza. Anamiliki pia magari kibao, viwanja 37, fukwe za Kigamboni, Bagamoyo pamoja na Mbweni. Waziri wa JK Kortin, JPM wakubali kuachia ngazi ya RC majaji. Maswali 6 vitabu bom iko kwenye gazeti hili. Utata watanda milionea Moshi kuuawa kwa risasi. Taarifa hii iko katika gazeti hili la Nipashe. Ukurasa pili nikipitia taarifa ya OCD inasema mkuu wa polisi wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma anaitwa Amedeus Malenge ameuawa na watu wasiojulikana nje ya nyumba yake Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Mkuu wa polisi ameeleza kwamba alikuwa likizo jijini akitokea Kigoma na alipatwa na umauti saa 3 usiku juzi baada ya kupigwa na kitu kizito na watu wasiojulikana alipokuwa anatoka katika matembezi. Habari za kuaminika zinasema Malenge ambaye pia aliwahi kuwa mkuu wa upelelezi wilaya OCD wa Kibaha kabla ya kuhamishiwa Uvinza alikutana na watu ambao walikuwa wamewateka walinzi wa nyumba yake iliyoko Kinyerezi wakati akirudi kutoka katika matembezi hayo ambapo walimuua. Taarifa za awali tulizozipata ni kwamba alikuwa anatoka kula, maana yake anapoishi haishi na mke, alisema mmoja wa watu aliyekuwa anafanya kazi na marehemu. Ndipo alipokuwa anarudi akawakuta walinzi wake wametekwa nje karibu na nyumbani kwake, akasimamisha gari na kushusha kioo na kuuliza kulikoni. Wakati anauliza, wale watu walimvamia katika gari lake na kumpiga kichwani na kitu kizito ambapo alifariki dunia pale pale. Taarifa hiyo unaweza kuendelea kuisoma pia kwenye gazeti hili la Nipashe. Kwenye ukurasa wa tatu gazeti hili taarifa inasema utata watanda milionea Moshi kuuawa kwa risasi. Utata umetanda kuhusiana na kuuawa kwa mfanyabiashara maarufu wa mjini Moshi Godfrey Ndosi baada ya watu waliotenda unyama huo kuondoka bila ya kitu chochote licha kusadikiwa kuwa ni majambazi. Ndosi aliyejulikana zaidi kama G na anamiliki maduka yanayotoa huduma za miamala ya kifedha ya kampuni mbalimbali za simu za mkononi ameuawa kwa kupigwa risasi. Mauaji ya G anayemiliki na maduka hayo ya kuuza pamoja na maduka ya kuuza vileo kwa bei ya jumla iliyofanywa juzi saa 1:15 usiku na watu waliosadikiwa kuwa ni majambazi baada ya kumvamia akiwa kwenye biashara zake eneo la Kibororoni manispaa ya Moshi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, kamishna msaidizi Hamisi Isa alithibitisha jana mfanyabiashara huyo kuuawa kwa kupigwa risasi kifuani. Gazeti hili liko na taarifa hizo pia unaweza kuendelea kuzisoma kwenye gazeti Nipashe. Gazeti la Mwananchi lenye ukurasa mbele limeandika kujiuzulu majaji, mkuu wa mkoa kwa zua gumzo, RC Sadiki asema anawapisha vijana wenye nguvu za kuendana na kasi ya Magufuli, wanasheria watofautiana, hoja za jeshi za vuruga hotuba ya upinzani, Yanga bingwa. Hili ni gazeti la Mwananchi ukurasa wa 40 kuna taarifa hiyo. Sakata la Malima la tinga bungeni afikishwa kortini, lakini pia ni polisi ishirikisha wananchi mauaji ya Pwani, hiyo ni taarifa ya Ponda. Buzwagi kupunguza wafanyakazi zaidi ya 100, lakini pia Chadema yataka walioporwa ardhi na CDA walipwe fidia. OCD wa Uvinza wao nyumbani kwake Dar es Salaam. Taarifa hizi kwenye gazeti hili Mwananchi. Nikipitia kiundani sakata la Malima, taarifa inasema wakati aliyekuwa naibu waziri wa fedha Adam Malima akipandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa shtaka la shambulio, sakata hilo limetinga bungeni jana. Taarifa zaidi inasema kwenye gazeti hili, taarifa inasema wakati alikuwa naibu waziri wa fedha Adam Malima akipandishwa kizimbani katika mahakama ya Kisutu mkazi Kisutu kwa shtaka la shambulio, sakata hilo limetinga bungeni jana. Mbunge wa Buyungu Chadema anaitwa Kasuku Bilago ndiye aliyeibua swala hilo baada ya kipindi cha maswali majibu ya Kuomba mwongozo kwa spika. Akiomba mwongozo huo, Bilago alitaka kufahamu hatua zitakazochukuliwa na serikali kukabiliana na matumizi ya silaha hadharani. Nikimnukuu anasema, mwenyekiti, jana ambao ni juzi kule Dar es Salaam kuna polisi alirusha risasi hewani kumdhibiti Adam Malima aliyewahi kuwa naibu waziri kwenye serikali iliyopita. Alisema kumdhibiti Malima kwa kurusha risasi wakati yeye hakuwa na silaha ni matumizi mabaya ya silaha na kwamba taifa linaelekea kubaya. Akitoa majibu ya mwongozo huo, mwenyekiti wa bunge Mussa Azzan Zungu alisema taarifa za tukio hilo hazijalifikia bunge, lakini kwa sababu serikali iko bungeni imelisikia, anaamini italifanyia kazi. Alipoulizwa nje ya ukumbi wa bunge kuhusiana na swala hilo, waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba alisema amemwagiza mkuu wa polisi nchini IGP Ernest Mangu afuatilie tukio na kisha ampatie ripoti, na kwamba amelazimika kufanya hivyo ili ajue ukweli. Taarifa hiyo iko kwenye gazeti hili Mwananchi, unaweza kuendelea kuisoma. Lakini pia kwenye ukurasa wa pili gazeti hili limeandika Chadema yataka walioporwa ardhi na CDA Dodoma walipwe fidia. Wakati ofisi ya mamlaka ya ustawishaji wa makao makuu CDA ikiendelea kuchapa kazi, Chadema imeitaka serikali kuwalipa fidia wakazi wa manispaa ya Dodoma ambao walinyang'anywa ardhi na mamlaka hiyo. Kwenye ukurasa wa pili nikibakia pale, Acacia yaanza mchakato wa kufunga mgodi, lakini pia taarifa inasema uongozi wa kampuni ya Acacia inayomiliki mgodi wa Buzwagi jana ulitoa taarifa ya kupunguza wafanyakazi zaidi ya 100 wakati ikijiandaa kufunga mgodi huo ufikapo mwaka 2020. Meneja uhusiano wa kampuni hiyo anaitwa Nectar Foya aliambia gazeti hili kuwa taarifa ya kupunguza wafanyakazi ilitolewa baada ya meneja mkuu wa Buzwagi Stewart Hamilton kuzungumza na wafanyakazi wa mgodi huo. Ni kweli taarifa hiyo imekuja baada ya mkurugenzi kuzungumza na wafanyakazi wa mgodi leo ambao ni jana, ilisema taarifa hiyo kutoka kwa Foya. Hoja za jeshi za vuruga hotuba ya upinzani. Taarifa inasema kambi ya upinzani imeendelea kubanwa na miongozo baada ya bunge kuondoa hoja tatu zinazohusu jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ katika hotuba mbadala ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kapteni wa zamani wa JWTZ George Mkuchika, ambaye ndiye aliyesimama kidete kuhakikisha hoja ambazo jeshi linazungumziwa zinaondolewa kwa mwongozo wa mwenyekiti wa bunge ambaye jana alikuwa ni mbunge wa Ilala CCM Mussa Azzan Zungu. Lakini pia hotuba hiyo pia ya maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni ilisomwa na mbunge wa Ukonga kutoka Chadema Mwita Waitara ambaye ni naibu waziri kivuli anayehusika na masuala ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Maeneo yaliyoondolewa ni muda wa kufanya kazi jeshini, ununuzi wa vifaa vya jeshi, nafasi ya mkuu wa majeshi katika kujenga jeshi imara, huduma ya umeme katika kambi za jeshi na wanajeshi kuteuliwa kushika nafasi za kisiasa. Tayari hotuba nne zimeshaondolewa maneno au kutosomwa kabisa bungeni. Hotuba hizo ni zile zilizosomwa na Joseph Mbilinyi ambaye ni waziri kivuli wa habari, Tundu Lissu ni waziri kivuli wa katiba na sheria, Godbless Lema ambaye ni waziri kivuli wa mambo ya ndani na Ali Saleh waziri kivuli wa mazingira na muungano. Taarifa hizi pia ziko kwenye gazeti hili, unaweza kuendelea kuzisoma kupitia gazeti la Mwananchi. Wakati huo pia Wizara ya Ulinzi tayari imeomba kuidhinishiwa bajeti ya shilingi trilioni 1.7 katika mwaka wa fedha 2017/2018 huku ikisema itajikita katika kuliongezea uwezo wa utendaji kivita jeshi la ulinzi la wananchi JWTZ. Ile ni gazeti Mwananchi. Gazeti la Uhuru lenye ukurasa mbele limeandika kilichomng'oa RC Kilimanjaro, hakuna wa kuinunua CCM, asema Mpogolo. Kigogo Halotel wenzake wanane watozwa faini ya shilingi milioni 459. Mipaka yetu ipo shwari, Dr. Mwinyi. Naibu waziri wa zamani apandishwa kizimbani Dar es Salaam. Hilo ni gazeti Uhuru. Gazeti Tanzania Daima lenye ukurasa mbele limeandika JPM akimbiwa, mkuu wa mkoa, majaji waruka kwenye roli analoliendesha. Lakini pia Mbowe atoa milioni 40 kukarabati soko. Mvua yasababisha hasara shilingi bilioni 1.1. Toto undugu lawama, habari iko ukurasa wa 24. Waziri wa JK kotini ni baada ya kufanyiwa kama Nape Nnauye. JWTZ ipelekwe Kibiti. Lakini pia taarifa kwenye gazeti hili unaweza kuendelea kuzisoma baada ya kulinunua huko. Kwenye gazeti Habari Leo lenyewe ukurasa mbele limeandika wabunge waungana kutetea bajeti ulinzi, wataka fedha za miradi ya maendeleo zitolewe zote, ni asilimia 14.5 tu zilizotolewa bajeti iliyopita. Sadiki azungumzia kuachia ngazi ukuu wa mkoa. Mamia wafurika CDA kujua hatima ya viwanja michoro yao. Mkurugenzi Halotel wenzake 7 wapigwa faini ya shilingi milioni 700. Gazeti hili Habari Leo liko na taarifa hiyo. Gazeti Majira ukurasa mbele limeandika mshtuko, viongozi watatu waandamizi serikalini kuacha kazi, Magufuli aridhia, yumo RC Meck Sadiki na majaji wawili Aloysius Mjulizi pamoja na Msuya. Rais Shein awafariji waathirika wa upepo, serikali yafanya kweli kukabili uhaba wa dawa.
TRA wasaini makubaliano na TIB kukusanya kodi bandarini. Waziri wa Kikwete aburuzwa kortini. Hili ni gazeti la Majira. Yanga ya unusa ubingwa, TBS wateketeza nguo za ndani za mtumba. Gazeti Majira liko na habari hizo. Gazeti la Udaku, gazeti Risasi kwenye ukurasa mbele lenyewe liko na picha ya Kamanda Simon Sirro kama ambavyo anaonekana kwenye ukurasa mbele gazeti hili, lakini pia kwenye ukurasa nyuma kuko na picha ya Nora kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa nyuma gazeti hili la Risasi. Gazeti la Sun lenyewe ukurasa mbele liko na picha ya watoto ambao wako nchini Marekani ambao walipata ajali kwenye ajali iliyoua watu zaidi ya 30 kule Arusha. Lakini pia kwenye ukurasa wa nyuma hapa kuna picha ya Emmanuel Mbasha pamoja na aliyewahi kuwa mke wake ambaye sasa hivi ameolewa na kijana mwingine huko Mwanza. Kwenye gazeti hili la Sun kuko na taarifa hizo. Gazeti la michezo, gazeti la Dimba ukurasa mbele limeandika ni Yanga 2016-2017, Simba inatakiwa kuichapa Mwadui goli 13 ili iweze kutoa ubingwa. Sakata la Simba latua kwa JPM, lakini pia udhamini Yanga bilioni 6. Gazeti Dimba lenye ukurasa wa nyuma limeandika pia Wenger Ayota top 4, kufuru Rooney ateketeza bilioni 1 kasino. Ile ni gazeti la Dimba liko na taarifa hizo. Gazeti la Champion lenye ukurasa mbele limeandika wamebana wameachia. Hapa mbele kuna picha ikiwa inaonyesha wachezaji wa Yanga wakiwa wanafurahia. Ni picha ya kumbukumbu ya moja kati ya ubingwa waliowahi kuchukua kwenye miaka ya nyuma. Kwenye vinara wa ufungaji ni Simon Msuva na magoli 14, Abraham Musa magoli 13, Mbaraka Yusuf magoli 12, Obrey Chirwa magoli 12, lakini pia Shiza Kichuya magoli 11, wakati Amis Tambwe na magoli 11. Hawa ndio Yanga, timu kinara wa mabao. Yanga na magoli 57. Timu iliyofungwa mabao machache Yanga ni magoli 13. Timu iliyoshinda mechi nyingi Yanga ina magoli 21. Timu iliyotoka sare mara nyingi Mtibwa Sugar, JKT Ruvu 14. Timu iliyofungwa michezo mingi Mbao Majimaji Ndanda 15. Lakini pia timu yenye pointi nyingi ni Yanga ikiwa na pointi 68. SportPesa yaiongezea Simba mamilioni kusaini mkataba na Yanga leo. Mtoto wa Madega auawa ajalini. Lakini pia gazeti hili Champion ukurasa nyuma pia kuna picha ya wachezaji wa Yanga wakiwa wanaonekana hapa nyuma. Gazeti Mwanaspoti ukurasa mbele limeandika this is Yanga bwana, this is Yanga bwana. Jumamosi Mei 20, Mbao FC Yanga ligi kuu bara, mechi itachezwa saa 10 jioni uwanja wa CCM Kirumba pale. Lakini pia Simba wala hawana pressure. Kuna picha pia ya kocha wao Moga hapa akiwa anaonekana. Premier League leo Jumatano, Southampton wanakutana na Manchester United saa 3:45 usiku uwanja St Mary's. Lakini pia ukurasa nyuma gazeti Mwanaspoti limeandika James anakuja kweli mwana. Ile ni gazeti la Mwanaspoti kwenye ukurasa wa nyuma. Naam, magazeti ya kimichezo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa hizi zote endelea kuzifuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Kuzifuatia taarifa hizi zote pia kupitia njia ya video, hakikisha umesubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuweza kuzipata taarifa hizi zote kila wakati ambapo zinakuwa zimetufikia kwa wakati na kwa haraka zaidi. Mimi ni David King, hii ni AyoTV.